Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibari ulikuwa na nia ya kuwaunganisha wananchi wa pande.
Katika kipindi cha mwaka 2023, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ametembelea mkoa wa Mjini wilaya ya Amani visiwani Zanzibar na kukutana na wadau mbalimbali wa chama hicho. Pamoja na mambo mengine mengi, aliwakaribisha kuwekeza katika wilaya ya Meru kwenye sekta mbalimbali kama vile kilimo. Katibu mwenezi CCM Meru ametembelea Zanzibar mwaka jana katika kushiriki siku ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Binafsi naitwa Kennedy Mpumilwa, katibu mwenezi wa wilaya ya Meru. Ndugu zangu nyinyi mna ukarimu wa hali ya juu sana. Yaani binafsi mimi naona kama ni ndoto. Unajua eh? Hata siku moja sikutegemea kwamba nitakuja Zanzibar nitapokelewa kwa heshima kubwa mlionipa.
Yeah.
Kwa hiyo jamani, Watanzania wote na ndugu zangu wa Arumeru na Meru na Arusha, Zanzibar ni wakarimu na sisi tunaheshimu sana hii nafasi. Lakini pia nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, daktari, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yote haya yanatokea kutokana na uongozi wake mzuri. Lakini pili pia nimshukuru sana Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi.
Leo poa. Ah, nakuja, njoo wilayani nakusubiri hapa. Upo wapi? Uko kwenu?
Hussein Ali Mwinyi, sivyo? Kwa kazi nzuri anaifanya.
Shakuru anasema baada ya dakika 2 ushafika wilayani, tunakuja na kiongozi.
Na pia tunawashukuru sana viongozi wa Muungano, kwa sababu muungano huu unatufanya sisi hatubaguani, kama umetoka Pemba, umetoka Unguja, umetoka Arusha, umetoka Bara, hapana.
Ah, subiri ikifika tutakwambia.
Wote tunakuwa kitu kimoja. Hii tuna maeneo makubwa sana kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo karibuni, mimi ni mwenyeji wenu na sisi tutaonyesha ukarimu huu. Na hii tunaionyesha dunia kwamba ni jinsi gani nyinyi wenzetu wa Zanzibari mlivyokuwa na roho nzuri. Lakini mimi kufika Zanzibar pia kuna vitu ambavyo naviona hapo ambavyo pia naenda kuwashawishi ndugu zangu wa kule Arusha kwamba tuje tuwekeze wapi? Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana, nimefurahi sana. Yaani kama ningekuwa naweza kufungua moyo wangu, mngeona jinsi gani ambavyo mmenipa heshima, mmeniheshimisha sana. Lakini mwisho kabisa niwashukuru sana wananchi wa Meru, wana Chama cha Mapinduzi Meru, lakini pia na viongozi wa CCM Meru ambao walinipa heshima kubwa sana ya kunichagua kuwa mwenezi wao. Heshima ile ndio leo na nyinyi mnaniheshimisha. Kwa hiyo pia niwashukuru sana huko waliko. Mimi nipo Zanzibar na ndugu zangu, maisha yanaendelea. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibari ulikuwa na nia ya kuwaunganisha wananchi wa pande zote. Muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibari ulikuwa na nia ya kuwaunganisha wananchi wa pande zote. Haya lengo na mazumuni, ili tuwe pamoja, kama ndugu na mimi, ili tuwe pamoja.
CCM oye! Viva vijana, viva!
Viva!
Aluta! Mapambano Awali ya yote mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nguvu, uwezo na uzima kwamba tumekutana hapa katika harakati za kumpokea mgeni wetu, kaka yetu mwenezi wa wilaya ya Meru, kaka Kennedy Danford Mpumilwa.
Yanaendelea.
Kaka, karibu sana, lakini mimi sizungumze sana, lakini nikwambie karibu sana Zanzibar. Sisi ndio vijana wa wilaya ya Amani. Kwa hiyo mimi siongea mengi hapa, kuna mwenyekiti yeye kwa niaba ya kamati ya siasa, mwenyekiti wa wazazi aongee.
CCM oye! Viva vijana, viva!
Viva!
Uchungu wa mwana nani kama Mama Samia?
Aujuaye mzazi hakuna.
Muungano oye! Na mimi niungane na mwenzangu aliyotangulia kusema, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukiwa wazima, tukiamka katika mwaka mpya, lakini pia kwa kushinda katika mkesha wa jana kumalizia mwaka 22 na kupata leo 23. Kwa kweli hii yote ni faraja kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tuna haja ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuachia pumzi yake mpaka sasa hivi. Lakini pia tumshukuru sana Mwenyeji wetu alitupa ahadi ya kwamba atahudhuria kuja kututembelea, lakini na pia ameitimiza ahadi yake, na leo hii kama tulimwahidi kwamba tutampokea, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukamilisha jambo hili la kuja kumpokea mwenyeji wetu.
Kwanza nikukaribishe sana Arusha.
Inshallah.
Karibu sana Arusha, karibu Arumeru.
Ndio.
Tutafika kwenye wilaya inaitwa Meru ambayo ina mahekari ya kila aina yenye maji.
Ndio.
Unaweza ukalima kilimo cha umwagiliaji, ukalima mahindi, ukalima maharage, ukalima matikiti maji haya, ukalima karoti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibu.
Mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuja.
Ndio. Karibu sana.
Tusubiri tumalize, wazee wapange siku zao hizi, tuendelee katika uchaguzi huu, tuwavushe 2025 au kabla ya hapo, katikati, kabla.
Sawa. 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 Mimi nataka uje kabla. Yaani mwisho wa mwaka huu umefika, nikukabidhi kwa mkuu wa wilaya pale, mwambie ndugu yangu kutoka Zanzibar.
Ndio.
Nikabidhi kwa mkurugenzi, mwambie ndugu yangu kutoka Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Twendeni shambani. Tumpe ekari 10 hapa lime.
Nakushukuru. Ubarikiwe.
Kwa nini bwana? Vijana wetu watapata ajira pale, chakula kitapatikana.
Asante. Asante.
Hata ndugu zangu hawa mahali ya yes.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nakuja. Simu G7.
Vilevile akiwa visiwani Zanzibar katika mkoa wa Mjini Magharibi, katibu mwenezi CCM Meru ndugu Kennedy Mpumilwa alitembelea ofisi mbalimbali za serikali kama vile ofisi ya waziri wa maji na madini, ofisi ya waziri wa nchi, ofisi ya rais na ofisi ya CCM mkoa wa Mjini Magharibi, pamoja na kutembelea makumbusho ya ngome kongwe iliyojengwa na Waarabu wa Omani baada ya kuondoa Wareno mwaka 1699.
Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.